Kuna nyota, kuna vita. Akajenga kwa mwamba ambaye ni Yesu. Jameni, tujenge imani yetu kwa Yesu. Tuache kujenga imani yetu kwa wanadamu. Tusijenge imani yetu kwa kanisa New Generation Hope. Amen. Amen. Maana hata wachungaji wanabadilikanga. Haleluya. Sasa naona tumefurahia, kesho umekasirika. Sasa tunajenga imani kwa nani? Na maneno ya Bible. Tunapoongelea mambo ya kutoa, siongelei sana hapo sana, lakini tunapoongelea uponyaji, wewe ni mgonjwa wa tumbo, unafaa uamini yale mambo umeambiwa. Kiwa mtu ambaye sio kuamini, baraka kuingia kwa maisha yako itakuwa chache. Nitakusaidia, nitasaidia wewe ujenge imani yako kwa Yesu. Maanake umekuwa na wasiwasi. Wengine hata wameoa, yani nitakusomea hapo. Yani umejenga imani yako kwa bibi yako, hata bibi yako akikuacha utakuona na wiki moja. Kama atasikia maneno haya. Amen. Maanake unaona vile unahangaika, unaona vile unahangaika, ulikataa kusikia. Na wakati umetambua ya kwamba hii inafaa ifanyike, ukifanya breakthrough inapatikana. Yala sana. Kuna watu wamekaa hapa chini, wengine ni wahuduma wakubwa, lakini kwa sababu foundation yenye umejenga. Najua mimi nikiwa Mombasa nilikuwa muoga. Sifiwe. Sisi tunamwamini Mungu aliyetuumba, ambaye tunamwamini kwa imani. Na ukiamini huyo Mungu kwa imani, vile unaendelea kumwamini ndio unabarikiwa. Vile unaendelea kumwamini ndio unafunguliwa. The time you trust God, unabarikiwa. Una miaka 2 nimeokoka. Leo lazima tutajenga. Leo nitakusaidia ujenge a good foundation in the name of Jesus. Uanze kuwa mtu wa maana. Kuna wahubiri hapa wakubwa, kuna pasta wakubwa mahali hapa. Waanze kujenga good foundation. Imani, imani, imani ambayo inakupatia vitu. Imani ya kuoleka. Sema ya kwamba ni kwa sababu alikuwa amejenga imani kwa Yesu, nyumba haikuangusha. Nataka yule mtu ambaye atajenga nyumba yake kwa Yesu, atajenga imani kwa Yesu, mambo yakiharibika bado Yesu yuko anakutetea. Umeelewa? Mungu akupatie imani ya kusimama imara. Kama ndoa yako umepata imekaa vizuri, labda hapo awali bwana yako alikuwa mlevi na ukaokoka, ukajenga nyumba yako kwa mwamba na bwana yako ameokoka, usianze kulala kwa nyumba, usianze kujivuna, usianze kusema ni maombi yako imefanya. Kuna mtu ambaye ni Jehova anakusaidia, lakini kuna wakati upepo inaweza kuja ikaanza popote hiyo nyumba, ukaona huyo bwana yako haeleweki, haimaanishi ameenda, ni upepo ya muda itatoka tu. Wakati unasimama imara na unasema najua hii upepo itaisha na baraka zitaingia. Mafuriko iko wapi? Hata kama umeokoka ujue kuna mafuriko. Hiyo naye ni uharibifu. Ile kitu unatakiwa umeanzisha. Kuna yule mharibifu ambaye ni mafuriko, kwa hiyo mvua inakujanga inakuja kukua. Lakini kama uko na mizizi kwa Yesu haitang'olewa. Wale watu ambao wameoa na wameoleka na umeweka misingi mizuri kwa Yesu, ndoa yako haitavunjika. To serve God, to trust God. Lakini sasa kama huna imani wewe, acha nikusomee ya mwisho ndio ujione. Maana yake nimeongea sana. Hebu soma ya mwisho dadi. Soma ya mwisho. Lakini 46, lakini yoyote anayesikia maneno yangu haya bali hakuyatimiza anafananisha na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mito ikafurika, pepo kali zikavuma na kuipika nyumba hiyo, nayo ikaanguka, tena anguko hilo lilikuwa kubwa. Mbona mnasinzia? Wote wako hapo church. Wako wote church wanajenga nyumba, wanajenga. Wanafikiri wanajenga nje. Wanafikiri wanajenga nje. Hey, says, look, look, tena naruka zaidi. Mpaka Yesu anajenga nyumba.
Wote wanajenga, lakini mwingine hapo akiruka anajua anaruka kwa sababu gani. Ikifika kwa kutoa, haya toa ndugu, toa. Wanatupa, wanakuja kutoa wote. Wanakuja. Huyu mwingine anasema tutoe, tutoe. Tutoe, tutoe. Anatoa tu bado pia yeye. Alikuwa anawaona wote, akaona kuna mmoja mwerevu na kuna mwingine mpumbavu, mwenye anafanya mambo ya haraka haraka, mwenye hana misingi, mwenye anaamini sana mambo ya kidunia kuliko mambo ya Mungu, mwenye upepo ikikuja inampeperusha. Huyo mtu ambaye amejenga kwa mchanga, majaribu ikikuja na mahali kuanguka. Mambo ikitokezea wamenitukana, huyo mtu ndiye anaitwa kwamba anaitwa mpumbavu. Yangu namuombea, si kwanza kula maharagwe. Watu wanaimba na wakati watu wanatoa na wakati watu wanainua mikono, na yeye ako hapo pia, lakini akiangaliwa, Yesu anamwangalia, naona ni mpumbavu. Upepo, majaribu ikikuja kwa maisha yako kitakupata. Kama unaogopa kukosa kazi, utakosa kazi siku nyingine utalia. Sasa you have to build. Ni vizuri ujenge kwa Yesu. Ndio naona mimi nikiwa hapa nimemtrust Mungu kiwango ya juu. Hata kama kitu ambacho nafanya. Ndio unaona Mungu anatupeleka hivyo, anatufikisha kiwango ambaye mwenyewe anataka atufikishe. Amen. Niliambia Kevin, mvua ni baraka. Namba 3, upepo ni majaribu. Namba 4, mafuriko ni maharibifu ya kuja kuharibu ile baraka ambayo umepata. Sasa kama wewe hujakaa kwa Yesu na maharibifu imekuja, sitaharibu baraka. So ni vizuri tuanze kumwamini Yesu kwa kiwango ya juu. Haleluya. Kwa kiwango ya juu ambayo mtu hawezi kutingiza. Ndio nimesema afadhali waondoke, afadhali huyo mtu mwenye unaona anakusaidia aondoke na ubaki na Yesu ambaye ataweza kuwa na wewe milele. Imagine ukibaki na Yesu atakupatia kazi nyingine. Ukibaki na Yesu atakupatia baraka nyingine. Lakini ukibaki na huyo mtu atazuia upate. Kama umejenga ni mbaya, unakuwa mtu mdogo. Akufanye ukuwe mtu mkubwa. Ataka Mungu akufanye ukuwe mtu mkubwa. Ataka Mungu akufanye ukuwe mwanamke mkubwa kwa hiyo society. Pale ukirudi pale nyumbani, wasione mwanamke mdogo, waone mwanamke mkubwa ambaye amejaa wisdom, ambaye wakiongelesha wengine wanasema kaka fulani akuwe na tuongee. Foundations za kwa Mungu. Ndoa zetu zijenge kwa Mungu. Tuweke ndoa zetu kwa Mungu. Amen. Weka marriage yako kwa Mungu, ujenge vizuri hiyo ndoa kwa Mungu. Kama wewe ni kijana, amini Mungu zaidi. Angalia hii. Nimekumbuka hii. Anasema Bible inasema usimwamini mwanadamu. Mika 7. Hiyo tunamaliza na hiyo. Si ongezi ingine. Hata kama ningependa kuongeza ongezi ingine, maana nataka kuombea watu. Mika inasema chapter 7 number 5 7. Inaongelea mambo ya watu kuaminiana. Mimi naamini fulani, mimi sikuamini. Amen. 5 7 5 7 5. Nataka hapa sasa, hii namaliza injili. Hii nataka kushauri kama uko hapa na wewe
Sema hivi, Mika 7:5 inasema hivi, usiamini rafiki,
inasemaje? Kwanza rafiki. Hebu uko na rafiki hapo? Wangapi wana marafiki? Sisemi vibaya, sijakwambia msikae na rafiki yako. Hata mimi najua mnapendana, mmevaa nguo ya kufanana. Dadi.
msimwekee kiongozi tumaini.
Haya, twende pole pole. Simama tu hapo baba.
Amen.
Kwanza kitu msifanye nini? Msimtumaini wewe.
Msiwekee kiongozi tumaini lako.
Alafu kiongozi, tumaini lako kiongozi. Yaani usikuwe kama kondoo. Ndio unaona yale maafa ambayo ilifanyika wapi? Yalifanyika wapi? Wale Wakristo walikufa wengi. Ilifanyika sana mkipiga mshene. Ndiye anajua weakness yako. Hata ukiomba hapa anakuangalia sema ai. Ai, huyu Janet. Janet uko area. Hata wewe utaambiwa. Lakini Emma ataambiwa kesho sitakuja church. Na ni ukweli anaambiwa. Pia Pastor, sikia maneno, maana yake tunataka kumaliza injili. Rafiki ambaye unakaa naye. Na tuseme msikae na marafiki, kaa na wao, lakini kuwa kuna mambo hautamhusisha. Majaribu itakuja, huyo rafiki ataepa. Rafiki atasema huyo sio rafiki yangu. Wakati utapatikana kwa shida, huyo rafiki atasema mimi simjuingi. Ni vizuri kuwa na rafiki mzuri. Ukiwa na rafiki mbaya ni mwizi, lazima akishikwa wewe utashikwa. Kiongozi ni hawa ni viongozi. Viongozi wako hapo wa mama, kiongozi wa nani, kiongozi vile anakuambia, oh, maandiko yanasema namna gani? Usimtumainie. Hebu endelea kidogo hapo mbele. Sasa tumekuja kwa misingi, tunaharibu misingi ambayo watu wameweka. Na hiyo ndio neno nakufundisha leo. Tunaharibu misingi. Alafu utakaposimama, niombee huyo, niombee huyo. Inasema nini brother?
Inaendelea ikisema, ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari.
Soma kidogo. Nataka nifafanue hilo. Linda milango ya midomo yako. Sasa hii waje iende kwa kila mtu mwenye ako hapa. Wakati unaanza kutamka kitu kwa mdomo unasikia hii.
Milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari.
Haya, sasa wana ile tuliambiwa linda nini? Sasa tubadilishe hata kwa mwanamke pia. Hiyo. Weka upande wa mwanamke, weka upande wa linda milango ya midomo yako ili mwanamke mwenye analalia kifua yako, mwanamke, yaani usimpe siri ya moyo wako wote. Unaona nimesema Bible inaposema yule mwanamke analala kifua chako haijamaanisha tu hata mwanamke. Kuna mambo unaweza ambia mtu uko karibu na yeye, badala ya kujenge akaharibu yote. Wengine ukimwambia anaweza yaharibu yote. Uniambie mama naenda kuchinja mtoto wangu, hiyo kweli atakubaliana na hiyo? Sasa nikuombee kwa jina la Yesu. Chochote ambacho ulikuwa unakiamini sana kwa maisha yako hakiwezi kusaidia, tunataka kuondoa. Tumwamini Mungu zaidi kuliko kila ambacho tunaona. Amen. Hata kuna wanawake ukiambia uko na pesa kwa bank, pesa fulani, anaanza kusema muamini Mungu zaidi kuliko vile unaamini wanadamu. Wangapi wanasema hivyo ni vizuri? Wangapi wanasema hivyo ni vizuri? Haleluya. Tumwamini Mungu zaidi. Hata wewe usiniamini zaidi, amini Mungu zaidi. Mimi nilikuwa namba 2 pale. Kama mchungaji wako nilikuwa namba 2. Nayo kwa siri atajibu kwa wa. Anasema omba, omba, utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa nini? Kwa siri atajibu kwa wazi. Omba, omba. Now the time you pray, unaambia Mungu. Kuna vijana hapa walikuwa wanataka kuoa ama anataka kuoa, akaambia kijana mwingine, huyu ndio nataka kumuoa ndio demu yangu. Kumbe huyo unaambia ndiye alikuwa amemkufia sana. Na hiyo ndio nimesema, tukiamini Mungu sana, vitu zitakuja kwa nyumba zetu, kwa ndoa, baraka zinataka kuja. Wakati tunapoenda kuomba sasa, tunataka kufanya nini? Maana hiyo injili wengi hawapendi, inakata sana. Sasa the time umejaa good foundation, umesikia neno, utakuwa mtoaji namba 1. Tukisema kutoa, tukisema tunatoa, tunatoa. Na mimi hata mambo ya kutoa sijalingi na kutoa. Hapa hakuna kitu utakosa mwenyewe. Kuna mambo mengine utaomba mwenyewe upatiwe. Amen. Yesu akiwa ndio mwamba, you don't need somebody to kuja kwa maisha yako kuambia fulani, atakusaidia huyo Yesu. Huyo mtu wako hapa mbele yako ni kukuongoza, akwambie fanya hivi, ukitoa hivi utabarikiwa, ukitoa fungu la 10 magonjwa hakuna, ukifanya hivi utabarikiwa, na ukianza kufanya hivyo baraka zinaingia. Ukiwa mgumu baraka zinakuwa kidogo kuingia kwako. Amen. Simama kwa miguu yako tuombe na wewe sasa.